Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Siku kadhaa zimepita tokea kuwepo kwa taarifa ya mtu mmoja kukutwa amekufa uwanja wa Mchanga hapa wilayani Kyela. Hatimaye amejulikana kuwa ni Frances Mbukwa ambaye ni katibu mwenezi wa Chama Cha Mapinduzi CCM tawi la Mbugani kata ya Mbugani wilayani Kyela. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, viongozi wa chama, serikali pamoja na majirani wameipokea kwa masikitiko makubwa taarifa hiyo ya ndugu Frances kwa jina maarufu TS na kusema kuwa alikuwa ni mtu wa watu na mwanachama mpiga kazi wa kitongoji chake na kata kwa ujumla.
Nilikuwa namfahamu kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa Chama Cha Mapinduzi kwa muda mrefu, lakini miongoni mwa vijana ambao walikuwa ni chachu kwenye Chama Cha Mapinduzi kwa kata ya Mbugani, sio kata ya Mbugani tu, kata ya Kyela nzima wakati ule, alikuwa ni kijana Mbukwa. Alikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana kwenye chama, alikuwa anajitoa kwa asilimia kubwa. Wilaya ilikuwa inamtegemea kwenye hamasa, na mmoja vijana Mbugani kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa alifanya kazi ya ziada sana, akihamasisha. Aliunda umoja wa kukimbia asubuhi ili kuhamasisha wananchi waweze kukipenda Chama Cha Mapinduzi. Kwa hiyo hali hiyo, Mbukwa nimekaa naye kwenye chama zaidi ya miaka 15 akiwa mhamasishaji mkubwa, mimi nikiwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa tawi mara mbili, mwenyekiti wa kata, hatimaye mpaka kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwangu kupitia mikono yake yeye kunifikisha hapa nilipokuwa. Lakini pia jana nimepokea taarifa, walikuja watu, mke wa balozi kuja kunitaarifu kwamba Mbukwa hajaonekana siku 5. Watu wenzie kutoka stendi wamekuja kumuuliza kwamba Mbukwa hajaonekana kule. Kwa hiyo akaja kuniambia na mimi nikasema oh, twende nyumbani. Nikamwita balozi, tukaenda nyumbani kwake tukakuta kuna kufuli. Hatimaye nikaanza kuwasiliana na familia yake kwamba labda wanajua Mbukwa yuko wapi. Alipokuja kaka yake, kaka Ngula, ambaye ni kaka yake mkubwa, nikamueleza naye tukaenda kuangalia mazingira nyumbani kwake tukakuta kuna kufuli. Akauliza, mwenyekiti, tufanyeje? Nikasema kwa sababu hajaonekana siku 5 na wewe unathibitisha kwamba umewasiliana na ndugu bado hayuko, twende tukatoe taarifa polisi. Tukaenda kutoa taarifa polisi. Polisi baada ya kutoa taarifa akasema hebu nendeni kwa yule mtu ambaye tumemuokota uwanja wa Mchaga mkajiridhisha hapo mje. Hatimaye tukatoka pale jioni kanya saa 1 kasoro tukaenda hospitalini, tukafika pale tukaenda mochwari kwenda kujiridhisha. Hatimaye tukamkuta kweli ni yeye mwenyewe. Tukarudi kutoa ripoti polisi jana kwenye saa 1:30 kwamba yule ni ndugu yetu kweli, unaona ndio yeye Mbukwa. Hatimaye polisi wakasema mje kesho saa 3. Tulivyoenda saa 3 ya leo wakatupa ushirikiano mkubwa sana. OCCID akatupa mpelelezi, tukaenda naye kule mochwari, wakafanya taratibu zile za polisi za kiserikali. Hatimaye wakatuambia sasa tunawakabidhi. Kwanza wakatuuliza ni yeye mwenyewe, tukasema ndio ni yeye mwenyewe. Basi wakatukabidhi kwamba muendelee na taratibu zingine, pale mnapoona kuna jambo basi tuendelee kushirikiana. Lakini serikali kwa kupitia jeshi la polisi limetupa ushirikiano mkubwa hatimaye mpaka kufikia hatua hii. Wito wangu kwa jamii kwamba tuwe macho. Sasa hivi mji umekuwa na wageni wengi, umeingiliwa. Sasa hivi naomba tuweke tahadhari.
Nimesikitishwa sana na kitendo kilichotokea katika kata ya Mbugani cha unyama ambao kila mtu anashindwa kuelewa ni nini na kulikoni. Mimi nikiwa ni kiongozi wa kata, nikiwa ni diwani, hili swala nilipokea, lakini baada ya kulipokea sikujua ni nani, na huyu mfiwa aliyekufa na mahusiano naye mazuri, kwa sababu ni kiongozi wa Chama Cha Mapinduzi, ni mwenezi. Kwa majina anaitwa marehemu huyu anaitwa Francis George Mbukwa, jina la utani tulikuwa tunamuita TX. Lakini baada ya kupata mshtuko huu wa kifo nilisikitika sana, kwa sababu aliuawa kiunyama, na hili katika kata ya Mbugani haijawahi tokea kiunyama wa namna hii. Hivyo basi natoa wito, ombi kwa vyombo vya dola kuweza kufuatilia haki ya marehemu iweze kujulikana ni nani aliyefanya kitendo kama hicho, kwa sababu hili swala lililotokea limesikitisha sana wanakata ya Mbugani kiujumla, tuseme hata Kyela nzima, sio Mbugani, kwa sababu leo limetokea kwangu, kesho litatokea sehemu nyingine, ambayo hili swala ili kukomesha, tunaomba vyombo vya dola Vifuatilie hili swala liweze kujulikana. Ndio ombi langu kubwa, kwa sababu sisi hatuna ujanja wote wa kuweza kufuatilia haki ya marehemu ilikuwa nini na kitu gani kimefanyika.
Nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Tena nimepata pigo kwa kuondokewa na huyo ndugu, sababu ilikuwa ni jembe la chama katika tawi langu. Kwa hiyo baada ya kuongea na familia ya marehemu, mazishi yatafanyika kesho na msiba tunaomboleza hapa nyumbani kwake. Hadi kesho mchana utaratibu mwingine tutapata kutoka kwenye familia, lakini kama chama tumepata pigo kubwa sana. Kwa wanachama wote naomba waje kwenye tukio, na kama kawaida yetu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tumsindikize mwenzetu kwa kishindo na michango kama kawaida yetu tuwakilishe kwenye familia.
TX namfahamu vizuri, nimekaa naye kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Sijawahi kusikia tukio lolote baya kwake na nimeishi naye vizuri. Tena alikuwa ni mhasibu wangu kwenye ubalozi wangu, kama mwandishi mzuri, tulikuwa tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo hata kwenda kuona maiti yake polisi nilihusika, nilienda mpaka mochwari kwenda kumtambua. TX nimekaa naye zaidi ya miaka 20, sijawahi sikia tukio lolote baya kwake. Nimeishi naye vizuri sana, jirani hapa na hapo, hatua mbili toka kwangu kwake. Kwa hiyo shida zote tulikuwa tunashirikiana vizuri sana.
Kwa jinsi nilipofika hapa na baada ya kustaafu kuingia hapa, watu ambao walinipokea kwenye chama na kunihamasisha, mmoja wapo ni kijana akiwa mhamasishaji tu wa vijana wenzake kwenye kikundi cha hamasa. Ni kijana ambaye alifanya Mbugani iwe na uhai na kuwafanya wenzake wawe na chama wakati wote. Lakini la ajabu sana ambalo mimi limenisikitisha mno, kwa sababu Jumatatu ya tarehe 3 ambayo ilikuwa tunafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama, tuliamua kama chama kwa pamoja kufanya usafi kwenye uwanja wa Mchaga, tumezoea kuita uwanja wa Mchaga. Tulikuwa naye ile tarehe 3, tulifanya naye kazi vizuri tu. Kwa hiyo yalipokuja kutokea, nasikia siku ya juzi ya Ijumaa kwamba TX haonekani wala hajulikani yuko wapi, na baadaye kuja kugundua kwamba huyu aliyekuwa ametupa pale ni yeye. Kwa kweli nimelipokea kwa majonzi mno, yaani nashindwa niseme nini. Lakini kama liko jambo ambalo ni lingine ambalo labda ndio limefanya wafikie kumfanya walichomfanya, basi serikali ichukue hatua, kwa sababu hakuna mtu aliye na mamlaka ya kumuua mwingine. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Kwa niombe serikali kwa hili wawe makini na walifanyie kazi ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini kwa mpigaji anasema watu pengo alizibiki, ni kweli wakati mwingine inakuwa alizibiki kwa sababu anayekuja anakuja naye kwa tofauti na aliyepita. Vipaji vinatofautiana. TX alikuwa na kipaji cha kuhamasisha wenzake. Alikuwa na kipaji hata cha uimbaji tu wa nyimbo za chama na nyimbo zingine. Kwa hiyo kweli kwa kata Mbugani nimekosa mtu. Na tunakwenda kwenye uchaguzi mpaka najiuliza maswali sijui, lakini naomba tu Mungu atusaidie. Yeye ndio mtoaji, yeye ndiye anayetupa, hapa atatupa mtu mwingine.
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya kifo cha marehemu Frances Mbukwa, na kwa wenyeji wa Kyela msiba upo nyumbani kwa marehemu karibu na kanisa la Kasunga.